Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana popote ambapo unanifuatilia. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaenda kufuatilia vipindi vyangu kwenye channel hii, unaenda kufuatilia masomo yangu, unaenda kufuatilia ratiba zangu za maombi, pamoja na wote ambao mmejiunga kwenye magrupu yangu ya maombi ya kila siku, na wote ambao mnafuatilia vipindi hivi. Mungu awabariki sana na neema kubwa ikawe juu ya maisha yako. Siku ya leo nataka niseme nawe habari ya kujifunza kupigana vita yako. Habari ya kujifunza kupigana vita yako. Haleluya, haleluya. Nataka unisikilize kwa makini sana popote ulipo. Popote ulipo, nisikilize kwa makini sana. Safari hii ya maisha tulionayo, iwe ni safari ya wokovu au ni chochote kile ambacho unakifanya, utashangaa ya kwamba Mungu mwenyewe katika uungu wake anataka kukuona wewe unapigana vita ili uweze kumiliki mahali pako ambako yeye mwenyewe amekuandalia. Siku ambayo ukisema nimechoka siwezi, ndiyo siku ambayo hakuna chochote utafanikisha maisha. Siku ambayo utasema ya kwamba nimekata tamaa siwezi kuendelea, hata Mungu mwenyewe hana msaada tena. Na watu wengi hawajui hili jambo. Kuna nyakati ambavyo unashindwa kupigana vita, unamwambia Mungu ya kwamba nimechoka siwezi kuendelea. Unafikiri ya kwamba itamgusa Mungu. Nataka nikwambie kwamba kukata tamaa kwako hakuwezi kumgusa Mungu. Hakuwezi kumfanya Mungu afanye jambo lolote lile. Zaidi sana kuendelea kupigana vita kunamfanya Mungu aendelee kufanya kazi na wewe. Mungu wetu ni Bwana wa vita, Bible inasema. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Watu ambao hupigana vita zao ni watu ambao hutenda kazi na Mungu. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Daudi akasema kwenye kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 35. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 35, anasema Daudi ya kwamba ananifundisha mikono yangu vita, ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Sasa ni jambo la ajabu sana ya kwamba Daudi anasema Mungu mwenyewe ananifundisha kupigana, ananifundisha kupigana. Haleluya! Mungu mwenyewe anasema ananifundisha kupigana. Watu wengi hawajui ya kwamba Mungu anapenda kuona watu wake wanajua kupigana vita, kwa sababu ni katika kupigana vita ndipo Mungu anaweza kufanya kazi na wewe. Mtu yeyote asiyepigana vita hawezi kupanuka, hawezi kuongezeka, hawezi kumiliki. Mtu yeyote asiyepigana vita hawezi kuongezeka, hawezi kukua, hawezi kupanuka, hawezi kushinda. Nataka unisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna hatua, kuna watu wananisikiliza sasa hivi, umekata tamaa kabisa, umechoka, umezimia, na mwingine unasema nimeomba sana, nimefunga sana, lakini naona sasa ninakata tamaa. Nataka unisikilize kwa makini. Wakati mwingine shetani anakudanganya ya kwamba ukifika hatua ukata tamaa, Mungu anakusaidia. Mungu asaidie watu waliovunjika moyo. Mungu asaidie watu waliokata tamaa. Mungu asaidie watu waliochoka. Ndio maana Bible inasema yeye ametupa roho ya nguvu, the spirit of mighty, the spirit of power.
Timotheo wa kwanza sura 7 anasema ametupa roho, hakutupa roho ya woga, hakutupa roho ya udhaifu. Roho Mtakatifu tuliyempokea watu wa Mungu sio roho dhaifu, sio roho dhaifu, ni roho ya nguvu, ni roho, ni spirit of mighty, spirit of power. Mungu ametupa roho ya nguvu ili tupate kupigana, tupate kushinda, tupate kuendelea. Ndiyo maana Mungu hawi radhi na watu wanaovunjika moyo. Mungu hawi radhi na watu wanaokata tamaa. Mungu hawezi tenda kazi na watu wanaochoka kirahisi. Mungu hawezi kaa na watu wanaochoka, wanaozimia mioyo. Mungu anafanya kazi na watu wanaopigana. Kwa kadiri ambavyo unaendelea kupigana vita yako, haijalishi unapitia nini unaposikia sauti hii, haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia changamoto gani, ni vita gani na kuinukia. Je, ni maeneo ya uchumi? Je, ni maeneo ya ndoa? Je, ni maeneo ya kazi yako? Je, ni maeneo ya family? Je, ni eneo gani? Ni afya? Je, ni eneo gani nguvu za giza zinashindana na wewe? Haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yako, nataka nikwambie usikie sauti hii. Mungu pigana vita pamoja na wanaopigana, wafundisha watu wake kupinda upinde mpaka wa shaba. Anasema Daudi ya kwamba amenifundisha mikono yangu ili nipate kupigana. Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu hakutupa roho ya udhaifu. Bible anasema wazi, ametupa roho ya nguvu, roho ya nguvu, the spirit of mighty. Kwa nini roho ya nguvu? Ili uweze kupigana vita, ili uweze kuendelea, ili uweze kushinda. Mungu anataka watu wake wawe hodari na kupigana vita yao. Raya, nikwambie, vita yoyote ambayo huwezi kupigana, hiyo vita huwezi kuishinda. Vita yoyote ambayo hauko tayari kupigana, hiyo vita huwezi kuishinda. Hakuna vita yoyote utashinda kwenye maisha yako bila kupigana. Iwe ni vita ya umaskini, lazima ukubali ya kwamba sasa naingia vitani, naingia ulingoni kupigana kushinda hii vita. Kama ni vita ya uchawi unapambana wewe, lazima ukubali ya kwamba sasa nafunga mkanda, naenda kupigana hii vita, lazima nishinde. Lazima una maamuzi ya kupigana vita. Iwe ni vita ya mizimu na miungu kwenye family, lazima ukubali ya kwamba sasa na kupigana hii vita. Iwe ni vita ya magonjwa ambayo yanasumbua maisha yako, ni vita ya family, ni vita ya nini, ni vita ya kazi, ni vita ya kitu gani, vita yote ambayo unapigana kwenye maisha yako, lazima ukubali ya kwamba ninapigana vita na ufanye maamuzi ya kupigana. Watu wasiopigana vita ni watu wasioshinda. Watu wasiopigana vita ni watu wasioongezeka. Watu wasiopigana vita ni watu wasiopanua mipaka ya umiliki wao. Vita yoyote ambayo hauko tayari kupigana, hiyo vita hauwezi kuishinda. Ni mambo ya ajabu sana ya kwamba kwenye dunia hii hakuna kitu ambacho utakipata kwa namna rahisi. Utahitaji kupigana vita. Ndiyo maana Mungu ametukabidhi silaha za rohoni. Silaha za rohoni. Kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 nasema, ijapokuwa tunaenenda kwa namna ya mwili, lakini hatupigani vita kwa jinsi ya mwili, na silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndiyo maana Mungu ametukabidhi silaha za rohoni. Kwa nini silaha? Kwa sababu ya kupigana vita. Waefeso sura ya 6 anasema wazi kuanzia mstari wa 10 ya kwamba kuwa hodari, kuwa hodari na kuvaa silaha zote za Mungu ili uweze kupigana, kwa sababu kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na juu ya pepo wachafu ulimwengu wa roho. Anatuambia habari ya vita. Habari ya vita. Mungu hufundisha watu wake vita. Mungu hapendi watoto wake wawe legelege, hapendi watu wake wawe dhaifu.
Ndio maana hata Roho Mtakatifu aliyekupa ni roho wa nguvu, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu dhaifu. Mungu hafanyi kazi na watu dhaifu. Mungu anafanya kazi na watu hodari. Wewe ukiwa dhaifu, Mungu atakutupa hapo, atakuacha uhangaike. Lakini ukiamua kuinuka hapo ulipo, haijalishi unapitia nini, umepitia magumu gani, sasa hivi unaposikia sauti, ukiamua kuinuka hapo ulipo, ukisema hapana, mtumishi wa Mungu, ninaamua kupigana, nainuka kupigana, nataka nikwambie, hata kama hauoni, mbingu itaanza kupiga makofi ya kwamba Yesu, huyu ndio mwanangu sasa, huyu ndio mwanangu sasa. Mbingu itashuka kuungana na wewe katika hiyo vita yako. Lakini ukisema nimechoka, mbingu inanyamaza. Ukisema napigana, mbingu inapigana na wewe. Utashangaa ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiko hewani. Chochote ambacho unataka kumiliki kwenye dunia hii kinamilikiwa na mtu. Lazima upigane vita. Watu wengi hawajui ya kwamba ulimwengu tulio nao ni ulimwengu wa kupigana na kunyang'anyana vitu. Kama unataka kumiliki shamba, hilo shamba liko na mtu analimiliki. Kama unataka kumiliki kitu fulani, kuna mtu anamiliki. Unataka kukaa kwenye cheo fulani, iko cheo kuna mtu amekaa. Unataka kupata position fulani, kwa nafasi fulani ya kazi, hiyo kazi kuna mtu yuko pale. Una kila kitu, lazima uwe na roho ngumu ya kupigana vita ili kumiliki, kwa sababu chochote ambacho unatafuta kuna mtu anakimiliki. Chochote ambacho unahitaji kuna mtu yuko nacho. Kama unataka kuwa bora kwenye ulimwengu wa biashara, kuna mtu tayari anatawala kwenye hilo eneo. Kama unataka kuwa bora kwenye eneo la utumishi, kuna mtu tayari ni bora kwenye hilo eneo. Nataka nikwambie, lazima ubebe roho ya vita. Beba roho ya vita, vaa roho ya vita, vaa silaha za Mungu, anza kupigana, kwa sababu kama unataka kumiliki chochote, kuna mtu anamiliki iko kitu. Lazima upigane uwe bora kuliko yeye, ndipo uvuke hapo hatua. Biblia inasema Mungu akaongea maneno ya ajabu sana ambayo kila nikiyasoma yananipa nguvu zaidi. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, haleluya, sura ya 2 mstari wa 24, Mungu wakati anaongea na Musa anamwambia bali ya kumiliki nchi ya maziwa na asali. Kumbuka Mungu aliwaahidi hawa watu wana wa Israeli ya kwamba kuna nchi nimewapa ina maziwa na asali, ni nchi ya ahadi, watu wote tunajua. Maajabu ni kwamba inapofika wakati Mungu anataka kuwamilikisha nchi, anawaambia wapigane vita, kwa sababu nchi yenyewe anayowapa haiko peke yake, inamilikiwa na watu. Sijui kama unanipata ninachokisema. Nchi yenyewe ambayo Mungu anawapa bado kuna mataifa saba yanakaa pale, na Bible nasema haya mataifa saba, Waiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi, haleluya. Kuna mataifa saba, mataifa saba walikuwa pale, na Bible nasema ya kwamba mataifa ya saba yalikuwa yanamiliki nchi ambayo Mungu anapeleka watu kuwapa. Na Bible nasema haya mataifa saba yalikuwa na nguvu kuliko taifa la Israeli, na bado Mungu anawapa nchi, lakini ile nchi Mungu anawapa bado inamilikiwa na watu. Ndio maana nikakwambia ya kwamba chochote hata Mungu anakuahidi ya kwamba atakupa hiki, atakupa kile, ni vita, lazima upigane kufika hapo. Kwa nini? Kwa sababu nataka unisikilize mwana wa Mungu, nataka unisikilize na unielewe vizuri. Thank you Jesus. Sasa kama Mungu aliahidi wana wa Israeli nchi na anakuja kuwapa nchi ambayo inamilikiwa na watu wengine, na Mungu anawaambia kwenye Kumbukumbu sura ya 2 mstari wa 24, anawaambia ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Anzeni kumiliki hiyo nchi.
lakini hamtaimiliki hivi hivi, lazima mpigane na huyo mfalme ndipo mmiliki hiyo nchi. Lakini hiyo nchi nimewapa. Ni mambo ya ajabu sana. Mungu anasema hiyo nchi nimewapa, lakini pigana mchukue. Hiyo nchi nimewapa, pigana mchukue. Nataka unoti kauli naongea sasa hivi. Anasema hiyo nchi nimewapa, lakini pigana vita uchukue. Hiyo kazi nimekupa, lakini pigana vita uchukue. Hiyo nyumba nimekupa, lakini pigana vita uchukue. Iko cheo nimekupa, lakini pigana vita uchukue. Hiyo huo utajiri nimekupa, lakini pigana vita uchukue. Hiyo shamba nimekupa, lakini pigana vita uchukue. Haleluya, haleluya, haleluya. Hicho kiwanda nimekumilikisha, lakini pigana vita uchukue. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema hauwezi kumiliki, hauwezi kumiliki bila kupigana vita. Na chochote Mungu atakupa mahali popote, Mungu hatakupa kitu ambacho kiko hewani, atakupa kitu ambacho kinamilikiwa. Mahali Mungu anakuweka lazima upigane kumiliki hapo. Hakuna mahali Mungu atakuweka useme mambo yatakwenda kirahisi. Mungu mwenyewe atahakikisha iko kitu kina watu wanapigania, ili upigane vita na kuwa bora, kwa sababu Mungu anataka watu wake wawe bora. Mungu anawaahidi nchi ya maziwa na asali, lakini wanashangaa, walifikiri itakuwa ni rahisi, lakini Mungu anawapeleka kwenye nchi ambayo ina mataifa saba, na hao mataifa sio kwamba wapo tu, wanamiliki hiyo nchi na ni wakubwa na wana nguvu kuliko wana wa Israeli. Na Mungu anawaambia endeni kupigana ili mpate kumiliki. Chochote ambacho Mungu amekupa lazima upigane ukichukua. Chochote ambacho Mungu amekuahidi lazima upigane vita kuchukua. Hakuna muda wa kulala, hakuna muda wa kusinzia, hakuna muda wa kuchoka, hakuna muda wa kukata tamaa. Nataka ujiseme hapo ulipo na ucomment hapo chini, sema nakataa kuvunjika moyo, nakataa kukata tamaa, nitapigana vita na kumiliki miliki zangu, nitapigana vita na kumiliki, nitapigana vita na kuchukua kile Mungu ameniandalia. Nataka uelewe mwana wa Mungu ya kwamba chochote Mungu amesema atakupa. Watu wengi sasa hivi nanisikia mko confused sana kwa sababu Mungu alikuahidi kitu lakini haitokei. Mungu alisema utakuwa hivi lakini hauwi. Mungu alikuahidi, alikuonyesha, aliongea na wewe utafanya hiki, utakuwa hivi, utafanya vile, lakini unashangaa miaka inaenda hamna kinatokea. Nataka nikwambie Mungu alikuahidi ndio, hata wana wa Israeli Mungu aliwaahidi hivyo hivyo, lakini saa ya kuwamilikisha aliwaambia vita, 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 vita. Na mimi nataka nikwambia kwamba chochote Mungu alisema atakupa, usiache kupigana kuchukua. Mungu akisema tu nimekupa, ujue hiyo tayari, anasubiri upigane vita uchukue katika jina la Yesu aliye. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe channel hii napokuletea mafundisho haya ya kimaombi ambayo yanakuleta na kuinua imani yako ili uweze kupigana, uweze kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo kwa maombi zaidi, kwa huduma zaidi, lakini pia kujipatia vitabu vya rohoni ambavyo vinaweza kujenga imani yako. Kuna kitabu cha Mjue Roho Mtakatifu na Kazi Zake, ni kitabu imara ambacho kitakujenga sana, lakini pia kuna kitabu muhimu sana kinasema Uzao wa Mungu Duniani. Hiki ni kitabu imara sana ambacho kitakuleta kwenye ufahamu na mahusiano binafsi na Mungu na kujua jinsi ambavyo ya kushinda ulimwengu kwa njia ya imani. Haleluya, haleluya. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba hizo ili uweze kujiunga kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo natumia kuhudumia watu kila siku. Amen. Maombi ya usiku wa manane na miongozo ya maombi ya kila siku. Watu wengi wanainuliwa, maisha yanabadilika, watu wanapanuka, watu wanafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia kupitia madhabahu hizi. Lakini pia unaweza ukatafuta kwa namba hizi zinazokutajia hapa kwa ajili ya huduma zaidi, kufunguliwa zaidi, kama unafuatilia vipindi vyangu na ungetamani maombezi kwa ajili ya kufunguliwa, na Mungu atakubariki sana. 0695421742, hiyo ni namba ya Airtel, lakini 0761406475 hiyo namba ya Vodacom, lakini pia 06 0654 575 999. Hiyo ni namba ya Tigo au Yasi, lakini pia unaweza kutumia namba hizi kuachilia sadaka yako kujiunganisha na madhabahu ya Mungu na Mungu wa mbingu na nchi, au kusapoti kazi ya Mungu nayoifanya, na Mungu atakubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Kwa wale ambao mnanitafuta WhatsApp, unaweza kuwasiliana nami WhatsApp kwa namba ya kwanza ya Airtel, na kama uko nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp kwa kuanza na +255 alafu 695 421742, alafu utanipata kwa namba hiyo nami nitakudumia. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi na shalom, shalom, shalom. Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu.